Ebana, Air Piano ya kwake Ibraah basi kwa hivi sasa ipo njiani kwenda kutoka. Sasa Ibraah katika ukurasa wake wa Instagram ana mambo mengi zaidi basi ambayo mashabiki walikuwa wanategemea basi na kweli ameyafanya. Ameandika kwamba muda wa kukata kiu ya wanaopenda mziki mzuri, wanangu wa geng geng, ni mvua na mangoma otea ngoma, nina zawadi yako familia, Air Piano. Baada ya mafanikio ya ngoma ya kwake pamoja na Vanilla basi kufikisha streams milioni 1 katika mtandao wa Audiomack, basi wasikilizaji hao basi wamemfanya Ibraah kuweza kufumuka na kuongea mambo mawili matatu, hususan katika swala zima basi la kufanya mziki wake uzidi kukua. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia akukaa kimya, kwani Ibraah ameonyesha kwamba ana kiu ya mafanikio na ngoma zake zinakimbizana vibaya sana pale anapokuwa ameshirikishwa. Basi ipo wazi kwamba msanii huyu tangu asainiwe katika lebo ile ya Konde Gang, kuna muda alikuwa amekaa kimya almost miezi 8, yani sawa na mwaka mzima. Watu wakajua kwamba ndo mwisho wa Ibraah, ndo mwisho wa mziki wake, lakini Mungu amemuinua tena kwa nafasi nyingine tena na kufanya kipaji chake kiweze kuonekana katika jamii. Ipo wazi kwamba uwezo wake hauwezi kupingika, uandishi wake ndo balaa, moto wa kuotea mbali. Number 1 artist kutoka katika lebo ya Konde Gang, yeye mwenyewe binafsi amevua kofia na kuamua basi kumpa cheo kijana huyu ambaye katika lebo ile basi na kumruhusu weekend hii ya wiki hii kuachia goma la Air Piano ambayo amesema kwamba anaweza akaja na EP, lakini pia anaweza akaja na ngoma nyingine nyingi ili kuufunga mwaka huu. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.